Ashurut almutaalliqa bilmad'u, masharti yanayofungamana na yule aliyealikwa. Sharti la kwanza, an yuayyana almad'u, yule aliyealikwa aalikwe kwa jina lake, kwamba amealikwa huwa biainihi wa shakhsihi, amealikwa kwa shakhsi yake na jina lake na aini, fulani bin fulani twakualika bwana. Kwa hivyo fi hadhi alhala wajabat ad-da'wa, sio ule mwaliko wa jumuiya, mwaliko wa umma ambao tulitaja mwanzo wa kikao hiki tukasema inaitwa da'watu aljafala. Da'watu aljafala la tajib ala kulli ahad bi'aini, wakienda baadhi saqata alwujubu 'anil baqin. Lakini ukaalikwa wewe mwenyewe peke yako fulani kwa hasa kwa jina lako, fi hadhi alhala wajabat ad-da'wa. Ile ni sharti la kwanza. Kwa hivyo ukialikwa da'watu an-naqara na wewe mwenyewe umealikwa bi'ainik, fatajibu ايش ad-da'wa. الشرط الثاني أن يكون المدعو مسلما، awe yule aliyealikwa muislamu. Dalili yake ni ile hadithi ambayo ndugu yetu ameisoma, haqul muslimi ala almuslimi khams, moja wapo ijabatu da'wa. Kwa hivyo lazima awe muislamu yule anayealikwa. Kwa hivyo kama umealika lakini yule aliyemwalika ghair muslim kisha hakuja, huna namna ya kumlaumu, lianna ad-da'wa lam takun wajiba alayhi, ile da'wa kwake haikuwa wajibu, ana khiari akija asipokuja basi. Ashartu الثالث أن لا يكون المدعو قد سبق بدعوة آخر، أن لا يكون المدعو قد سبق بدعوة آخر، asiwe yule aliyealikwa ametanguliwa na mwaliko wa mwingine. Ukiwa umetanguliwa na mwaliko wa mtu mwingine, basi ule mwaliko uliokujia sasa si wajibu. Kama waweza ukenda, maadamu huwezi kuzitenganua au kuzitenganisha. Lakini kama hazigongani, wakati mbalimbali, siku mbalimbali, lazima uende. Lakini umealikwa uwalishi leo Jumamosi au kesho Jumapili au Jumatatu saa 6 mchana, na wakati huo huo akaja Muislamu mwingine akakualika siku hiyo hiyo wakati huo huo. Sasa yule wa pili inakuwa la tajib alayka ijabatu da'wa, maana kuna Muislamu ambaye tayari amekutangulia. Tumeelewana vizuri hapa? Sasa zikikutana da'wa za Waislamu wawili pamoja kwa wakati mmoja, zikikutana da'wa za Waislamu wawili wamekualika, huyu amekualika na huyu amekualika wakati mmoja, au yani vipi inakuwa wakati mmoja? Mathalan umeingia ofisini kwako, ukikaa hivi ukuta juu ya meza kuna kadi mbili. Kadi mbili umealikwa. Ukifungua kadi hii ya fulani fulani bin fulani, na ukifungua kadi hii ya fulani bin fulani, hao wote wamekualika wakati mmoja. Sasa utakwenda ipi? Jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Aisha, fi hadithi Aisha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, katika haya masala tunayozungumza, da'wa mbili zikikutana, da'wa mbili zimekutana, man tujib? Qala alayhi salatu wasalam aqrabuhuma baban, aqrabuhuma baban, aqrabuhuma jiwaran. Utaitikia da'wa, kadi mbili zimeshikutana pamoja, utakwenda utaitikia mwaliko wa yule aliye karibu na wewe zaidi kwa mlango, aliye jirani na wewe zaidi. Mmoja nyumba yake ndio hii hapa jirani, mwingine nyumba yake ya sita. Kwa hivyo utakwenda kwa yule ambaye nyumba yake na yako imeshikana mlango kwa mlango. Mafumo ikhwan? Haya. Kisha Mtume akamaliza sehemu ya pili ya hadithi, la ikiwa asikukutana fatujibu man sabaq, utamuitikia yule aliyetangulia. Hii hadithi Aisha tunamaliza. Kwa hivyo hadithi ya Aisha imetuongezea ya kwamba zikikutana da'wa mbili wakati mmoja tunaitikia da'wa ya yule aliye karibu zaidi. Haya, sasa tumesema iwapo idha stawaya, wakiwa sawa, wote wakiwa sawia, huyo flat yake kwa hapa na huyo flat yake kwa hapa, huyo mlango wake uko hapa, huyo mlango wake uko hapa, tujibu da'wa man?
Taangalia sasa hapa man ayyuhuma aqrabu rahiman, nani kati hao wawili karibu zaidi katika rahim. Fa in istawaya, wakiwa wote wameshikana pamoja wako katika level moja, utaangalia adiyanahuma, nani katika hao wawili ameshika dini zaidi kushinda mwenziwe. Fa in istawaya, wote wawili wakiwa sawia katika dini, tuqri' bainahuma, unapiga kura kati yao, unafanya kura kati ya hawa wawili, ile kura imwangukie nani. Tutasimama hapa ayu alikhwa, ili katika darasa ijayo inshallah taala tutakuja kumaliza. Tunakwenda katika sharti la 4 min shuruti ad-da'wa al-muta'alliqa biman al-muta'alliqa bil-mad'u, an la yakuna al-mad'u, الشرط الرابع an la yakuna al-mad'u ma'dhuran bi'udhri tarki al-jama'a, an la yakuna al-mad'u ma'dhuran bi'udhri tarki al-jama'a, awe yule alialikwa si mtu ambaye ana udhuru wa kuacha jamaa. Hili sharti la 4. Maana ya sharti hili ni kwamba mtu amealikwa walishi, walima au da'wa ya walishi wowote ule miongoni mwa zile da'awat ambazo tumezitaja kule nyuma au walaim tumezitaja wakati wa nyuma. Sasa akawa huyu aliyealikwa ni mtu ambaye ana udhuru unaomzuia kutokwenda katika jamaa. Na sisi katika kusoma kwetu na katika kufahamu kwetu mambo ya dini na sheria tunaelewa vyema ya kwamba kuna baadhi ya nyudhuru fulani ambazo zinamfanya Muislamu asihudhurie jamaa. Kwa mfano maradhi. Maradhi yaj'alu almuslim ma'dhuran bitakhallufi 'anil jamaa. Maradhi yanamfanya Muislamu awe na udhuru wa kutokwenda katika jamaa, asifike katika sala ya jamaa, asende kuswali swala ya Ijumaa, li'annahu madha, li'annahu marid. Sababu sasa akiwa yule aliyealikwa ni mgonjwa kadhalika, udhuru ule ule ambao umemfanya akose jamaa unakuwa kadhalika ni udhuru wa kutoitikia mwito wa Muislamu katika walishi, wala hawezi kulaumiwa. Kadhalika udhuru asafar, mfano mwingine, safari pia ni udhuru ambao unaweza ukamwangushia Muislamu baadhi ya ahkam kama vile kukosa jamaa ya salatul jumua. Vile vile akiwa katika hadhar na au akiwa katika safar na akapata uwalishi, na walishi ule ukagongana na safari, basi ule udhuru wa safari unakuwa ni sababu ya kutoweza kuhudhuria walishi, na atakuwa hana lawama katika sheria kwa mujibu wa udhuru huu alionao. Kwa hivyo hili ni sharti lingine ambalo linaangusha ulazima wa Muislamu kuhudhuria da'wa au walima au walishi wowote ule. Ashartu alkhamis, sharti la tano la mwisho, an la yakuna ma'dhuran min sahibi ad-da'wati fayarda lahu wa ya'dhan. Sharti la nne la mwisho ambalo linaangusha ulazima wa kuhudhuria walishi ni kwamba asiwe yule alialikwa ma'dhuran, ana udhuru wa atakhalluf au adam alhudhur kwa sababu ya ridha au ridha ad-da'i au idhn ad-da'i, kwamba yule aliyemwalika amemwomba udhuru na akampa udhuru na akamkubalia. Hili ni sharti la nne. Maana yake ni kwamba yule alialikwa akamtangulizia mwenye kualika, akamwambia mimi nina udhuru, siwezi kuja, nina shughuli, nina mambo fulani ya kifamilia, nina masala fulani ambayo nawajibika kuyatekeleza, na naona kwamba siwezi kuyawacha masala haya au kazi mathalan, na huku imegongana na ule uwalishi. Sasa akishamueleza yule aliyemwalika ule udhuru, wanazuoni wanasema fayadhan lahu wa yarda, yule mwenye kualika ni sharti amkubalie katika lile udhuru lake au udhuru wake na amridhie, na amridhie. Na sharti hili wanazuoni wamelitoa katika maneno ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim.
Walikuwa wakialikwa, basi akiwa mmoja wao ana udhuru, basi anasema inni ata'adhar lakin bi shart an ya'dhana li, kwa sharti ya kwamba yule aliyenialika ni sharti anikubalie ule udhuru wangu. Kwa hivyo kwa ufahamu huu, yule aliyealikwa anapokuwa ana udhuru wa kutohudhuria, inatakiwa amtangulizie udhuru yule ambaye amemwalika, halafu ahakikishe kwa namna moja au nyingine ya kwamba amepewa au amekubaliwa udhuru wake, na amekubaliwa na yule aliyemwalika amemridhia ya kwamba mimi nimekubalia katika udhuru huu. Kwa hiyo tukielewa maneno haya tutaelewa ya kwamba pengine haitoshelezi ukamwambia tu yule mwenye aliyokualika au yule aliyetumwa kukualika ukamwambia nenda ukamwambie mimi siwezi kuja, alafu kanyamaza kimya kabla ya kupokea jawabu ya yule aliyekualika. Kwa hivyo wanazuoni hapa wanasisitiza ya kwamba ni muhimu upate jawabu ya yule aliyekualika mpaka akuambie yeye mwenyewe ya kwamba mimi udhuru wako nimeupata na nimekuruhusu, nimekusamehe, haina shida. Kwa sababu yote haya ayuha alikhwa fil iman, wanazuoni wametuelezea na wametuwekea katika mujibu wa mambo ya sheria, yote ni kwa sababu ya kuondoa vishawishi vya nafsi, kuondoa vitu ambavyo vinakuja kuharibu al-ukhuwa baina almuslimin. Yani mathalan mtu amekualika alafu wewe mwenyewe ukajipa udhuru, ukasema mimi siji, lakini yule aliyekualika ule udhuru huna hakika umemfikia haukumfikia, au umemfikia ameukubali hajaukubali, ameuridhia hakuuridhia, lakini wewe hujataka kujua kule upande mwingine kumekuaje, ukajipa mwenyewe udhuru ukasema mimi sendi. Sasa yule aliyekualika bila shaka kutabaki na dukuduku katika nafsi yake kwamba fulani mimi nimemwalika akajipa udhuru, wala sijampa mimi, sijaridhia ule udhuru wake ambao amenipa. Sasa kuna baki na vishawishi, kuna baki na vidukuduku katika moyo, na haya ndiyo mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyaondoa katika ukhuwa baina almuslimin. Ndio maana tunatakiwa tusisimame katika marhala au katika daraja ya udhuru tu peke yake, bali songea mbele kidogo, step nyingine ya kuhakikisha kwamba kwanza ule udhuru umefika, na pili fanya bidii kutafuta jawabu ya yule aliyekualika. Umetoa udhuru lakini naam, je, ameridhia, amekubali ule udhuru au hajakubali? Na kama hajakubali basi tafuta namna nyingine ya kumueleza ili aweze kufahamu udhuru wako. Ili yote haya ni kwa sababu ya kudumisha udugu kati ya Waislamu na mahaba na mawadda, Waislamu waweze kuwa pamoja na kushirikiana pamoja katika da'wa yao. Kwa hivyo haya ikhwani kwa jumla ndiyo masharti ambayo yanatengeneza anwani ya ahkamu ijabati ad-da'wa, hukumu za kuitikia da'wa kati ya Waislamu pindi Muislamu anapoalikwa katika da'wa na Muislamu mwingine. Kwa hivyo kama hivi tulivyofafanua na kueleza, kuna masharti ambayo yanaihusu da'wa yenyewe, na kuna masharti ambayo yanamhusu yule adai, na kuna masharti ambayo yanamhusu yule almad'u. Kwa hivyo mara kwa mara tuwe tunayazingatia maneno haya na kuyaeleza na kuyafahamu, kadhalika na kuwaelimisha wengine ambao kati ya Waislamu wanaohitajia kufahamu masala haya kidini, ili tuwe katika mfumo ambao ametupangia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia innamal mu'minuna ikhwa, na kadhalika pale aliposema almuslimu akhu almuslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu na waumini wote ni ndugu. Na hii kadhalika ni aya ya Qur'ani aliyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya maneno tuyasoma ikhwani si kwa ajili ya ilmu tu peke yake na kufaidika, bali tuyasoma ili kwa sababu ya kufanya bidii kudumisha udugu kati yetu. Na tunafahamu kwamba kunatokea vishawishi vingi na kunatokea mambo mengi katika maisha yetu ambayo yanakuja kuharibu masala kama haya. Kwa hiyo tufanye bidii katika kuyaondoa vile vishawishi na kadhalika vile vizuizi ambavyo vinakuja kati kuondoa udugu wetu na kuharibu udugu wetu, ili tusimame pamoja tukiwa ni Waislamu Ule Uislamu aliotaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.